Ndio tumekuja hapa kuwaomba kwa unyenyekevu jameni. Jambo la pili tunasema wera ni wera. Wera ni wera jameni. Na tumesema wale wafanyibiashara wote wanahangaika, hawa wafanyibiashara wa chini, tuko na Wakenya karibu milioni 15 hawa wafanyibiashara wadogo hawa, na hawana mahali ya kukopa pesa, hawajulikani kwa bank, hawana security, hawana title deed, lakini wanajua kufanya biashara. Tumesema mwaka huu tunachukua pesa ya serikali tunaweka kwa biashara ya mtu wa chini. Hii Kenya, mimi nataka niwaulize watu wa Nyandarua, kama tunaweza kuchukua bilioni 100 tukaweka kwa kampuni moja ya serikali ya Kenya Airways, iko makosa tukichukua bilioni 50 kuweka kwa biashara ya mama mboga na bodaboda na hawa wafanyabiashara wa chini? Watu wawache mchezo bwana. Hapana, hapana, hapana. Hii Kenya lazima iwe Kenya ya kila Mkenya, isikuwe Kenya ya wachache kule juu. Lazima tupange hata biashara ya mwananchi wa kawaida. Ama mnasemaje watu wa Nyandarua? Neguo. Jambo la tatu tumesema lazima kilimo na ufugaji iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi. Tumekwisha kubaliana Nyandarua ndio garden ya Nairobi, si ni kweli? Hapa ndio shamba ya mboga ya Nairobi, na tumekubaliana ya kwamba hii Nyandarua tutawapunguzia gharama ya mbolea, tuwapunguzie gharama ya mbegu, tuweke cold rooms hapa ya viazi na mboga, na tuondoe mabroka na makatel, ili nyinyi kama wakulima muweze kufikisha mazao yenu Nairobi bila ya kusumbuliwa na mabroka na makatel. Na ndio njia ya pekee wananchi wa hapa, wakulima wa bidii, wa mboga, wa pareto, wa maziwa wataweka pesa kwa mfuko. Neguo, tunaelewana? Hiyo mbolea tunanunua saa hii 6,000, tutateremsha chini mpaka 2,500. Kila Mkenya aweze kuendesha biashara yake ya kilimo kwa njia ya sawasawa. Neguo, tunakubaliana jameni? Na jambo la tatu, la nne, tumesema bado wananchi wengi wanahangaika wakienda hospitalini. Wengi mali yao inauzwa kwa sababu ya mambo ya madeni ya hospitali. Tumesema kufikia Disemba mwaka huu, kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Wale mnalipa 500 kwa mwezi na mapato yenu iko chini, tutawapunguzia ikuje chini. Na wale hamuna uwezo kabisa wa kulipa, tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mtu aweze kwenda hospitalini, atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Neguo, tunaelewana Nyandarua? Na ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu, jameni, mkubali tuunde hii serikali mwaka huu pamoja. Mtakubali jameni? Tutaunda hii serikali pamoja? Hebu nione wana wanasema tutaunda hii serikali pamoja, pamoja, pamoja. Sasa niko mimi niko na maswali mawili. Murungaru, wewe mtu ya tarumbeta, ngojea, ngojea. We, boss. We, sasa tarumbeta nilisoma kwa Biblia ati tarumbeta itapigwa siku tutaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo? So we nani, ngojea, wacha kutuharakisha. Siku ya mbinguni kwenda itakuja baadaye. Ama ni aje watu wa Nyandarua? So mimi niko na maswali mawili.
Mtanisaidia kujibu? Only two questions. Sasa mimi na